Kumbuka tutamwacha kwa scene. Aha, watu wakiulizwa what is happening, sema ilikuwa ni maandamano. Aha, akienda hivyo make sure ijajulikana ni kitu tulikuwa tumepanga. Aha, make aha, mapanga ndizo hizo.
Mpaka mapanga.
Aha, anaenda naambia, aha, what about this? Akamwambia ni sawa, nitasema ni maandamano, but tunaingia naye wawili, mtatokea wapi? Tutatokea kwa gate, tutaacha gate kama tumefungua. Aha, but please make sure amekufa. What? What?
Esther, Esther, nataka kuuliza swali moja.
What?
Eh?
This is scary.
Mpaka imefika mahali eh? Unanipangia jama eh? Nikiwa kazini ifike mahali nakuja kuuliwa Esther. Esther, unajua wazazi wangu walijisacrifice nikasoma kwetu familia yetu. Esther, ni nini nimesai kukosea kwenu? Esther, nikikuendea kwenu eh? Wazazi wenu wote sinakuanga ni maprofeti kila kitu. Esther, umefika mahali umeona mimi kusema ukweli mimi eh? Hakuna kazi nakufanyaga na hakuna kitu nakusaidia, uniamulie mpaka watoto wangu Esther, niwaache hivyo eh? Esther, haki kusema ukweli eh? Mpaka wazazi brother zangu unasema ati
Walisema walikuwa wako sawa, hayuko na mabaya.
wako sawa, walikwambia
Haya, choose kidogo.
yes, I'm fine.
How are you? Mnakaa tunajuana?
Hatujuani.
Mbona mnakaa watu familia hivyo? Ama nawafananisha?
Labda sisi labda ni watu familia lakini hatujuani.
Ah, mnakaa watu tumeonana.
Eh. Eh.
Najaribu kumbuka ni wapi napotea.
Eh.
Ni wapi?
Ulituona wapi wewe?
Ah, anyway, poleni sana.
Eh.
Hebu angalieni nyuma yenu. Hiyo ni kamera.
Eh.
Mimi nakuanga content creator eh?
Eh.
Na kenye nafanyanga na kujanga natafuta subscriber, tunaongea na watu kama nyinyi.
Eh. Eh. Eh.
Mnarelataje the two of you?
Couple.
Oh, nyinyi ni familia.
Eh.
I love that.
Eh.
I love that. Nimeonea pale nikasema nisimame hapa niwangoje mkuje tuongee maneno mawili hata tujuane.
Eh. Eh. Umefanya vizuri.
Nikitaka hata kuomba maji labda kwenu ni hapa karibu naweza kuja kuomba.
Si ndio? Unaweza omba tu.
Si ni kweli naitwa Stano.
Si ndio? Eh.
Mnaweza mind labda tukiongea na nyinyi for one minute?
Eh, tunaweza.
Tutakupatia time.
Mtanipatia time eh?
Eh.
Ah, asanteni sana.
Mm.
So juu hapa naona jua ni kali, tukaribieni hapa kwa kivuli.
Eh. Sawa.
Si ni kweli?
Eh, sawa, asante.
Eh.
Eh.
I think you guys look good eh?
Eh.
And I appreciate the fact kwamba mumekubali kuongea na mimi.
Eh. Eh.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Hapo tuko sawa?
Tuko sawa.
Hapo tuko chonjo eh?
Eh.
Naomba tusonge hivyo kidogo tu. Hapo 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 tuko sawa.
Eh.
Ili tubakisha kanjia hapo mtu anaweza pita eh?
Eh.
Nimewaambia Stano, si ndio?
Eh. Eh.
Nafanyanga show inaitwa Pasta Show PSTA na hatuna maneno mengi.
Eh.
Tukikuja hapa hivi tunapeana mawaidha, at least hata nyinyi mnatupeana mawaidha na at least pia mnajiona kwa TV for the first time.
Eh.
Mumeonekana kwa TV of any time?
No.
No, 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 eh? And you?
Eh. Ah, no.
Not, not, eh?
Mm.
So, I was having a request. Niwajue kwanza.
Mm.
Then mniambie venye mlipatana. Hii ndoa ni ya miaka ngapi?
Mm.
Ninunua ka lunch.
Eh.
Yeah.
Sasa kwa majina langu mimi naitwa David Kuria.
Oh, David Kuria.
David Kuria.
Uh-huh.
Mimi nafanya kazi ya serikali.
Oh, ya serikali.
Nafanya kazi ya serikali.
Uh-huh.
Wakati tulikuwa tunasoma pale kwetu nyumbani, hapo ndio nilikuwa penya penya kamuona.
Ukamuona. Na wewe unaitwa nani?
Me, my name is Esther.
Oh, Esther and Kuria.
Eh.
Ah, you guys mnakaa poa.
Eh, tukunakaa poa.
Mko kwa ndoa eh?
Eh, tumekuwa married.
Miaka ngapi?
Tumeolewa, tumeolewa.
Kwa miaka 5 siko sahihi.
Miaka 5, 5 years eh?
Eh, eh.
How has been marriage life?
Iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Eh.
Hakuna changamoto yenye umepatana nayo ukasikia kama nitaachilia hiki.
Siwezi mwachilia juu nampenda.
Eh.
Eh.
Yes, si chuma moto.
Eh.
Ah, okay.
Eh.
Ulikuwa niambia mkapatana kwa shule.
Yeah.
Kivipi?
Tulikuwa tunasoma na yeye, ni venye tu nikiwa form 3 nilikuwa na mdate na mdate.
Mm. Mm.
Mwisho mwishowe tukumaliza shule nikakuja akaniangukia, kaona nimewin.
Oh. Ah.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Eh.
Nani alipenda mwingine wa kwanza?
Ni David alinipenda wa kwanza na mimi nikampenda wa pili.
Eh. Oh.
So tukapendana.
Kwa nini wewe haungeanza? Kwani huko unamtaka?
Ah, ah, Mi singeweza juu mwanaume ndio first, ndio kichwa. Ndio first anafaa kupenda mwanamke.
Then the rest inafuata.
The rest inafuata.
Ni nini na ulipenda sana kwake?
Tabia zake.
Juu kama hiyo time ulikuwa shule mlikuwa watoto.
Nilikuwa napenda tu character yake.
Lazima alikuwa na utoto utoto.
Alikuwa na utoto, lakini nilipenda character yake, hananga mambo, yani ni mtu yani understood.
Oh.
Kila kitu ako sawa.
Ah, okay. David, let me ask a question.
Yes.
If there is one thing yenye ulipenda sana kuhusu Esther ni nini?
Mimi kenye nilimpendea tabia zake tukiwa shule, hakuwa na tabia baya. Nikienda kwao nyumbani, anione tu hivi, nilikuwa namuona na mfeel. Sasa tukiwa pale nyumbani, hapo hapo kamnyemelea, anakuja kwetu, nikimwambia kuja kwetu hapo ana feel. Alikuwa anakuja tu. Nikienda pale kwao wazazi wao naona yenyewe wanani welcome home. Sasa nikaona hapa nimeshatoa mtu.
Hapa
Hapa kuna mtu hapa.
kuna hiyo michezo yenu tulikuwa tunaita karongorongo. Na hiyo michezo tulikuwa tunaachia huko huko ushago. Kwa nini mlikuja nayo Nairobi? Kwa nini?
Kitu ya kwanza. Wacha nikwambie the first.
Juu wengi wanasemanga, ah, hiyo time nilikuwa mtoto, hata sikuwa najua chochote, hata sikuwa najua kuhusu mapenzi, sikuwa najua chochote. Mbona nyinyi mliendelea?
Wacha nikwambie kitu moja.
Eh.
Huyu alikuwa msichana, kasichana. Alikuwa vaju. Na mimi nilichapa hii kitu.
Ah. Eh.
Nikafungua bahasa ya kwanza. Venye nilisikia.
Eh.
Haya ya nikaona hii.
Ukasema hapa ndipo.
Hii hapa ndipo.
Ehe.
Sasa nikaona kasikia ile mwili sijaisikia kitu kama hiyo tena. Nikaona hii stupid. Hapo hapo akakuja akapata ball.
Oh.
Sasa nikaona siwezi mtupa mtoto wangu.
Huwezi tupa mtoto.
Nikaona sasa hili nimchukue hivyo ako.
Wow.
Ya, sasa tukaendelea hivyo.
Kama ungeshika bola angekuoa.
Angenioa.
Eh?
Si angenitupa tu. Angenioa angenitupa.
Ah, no way.
Angenioa angenitupa.
Kwa hivyo hata unajua ni mimba ilifanya uolewe.
Ni mimba ilifanya niolewe.
Ni mimba ilifanya umuoe.
Si mimba ilituma nimuoe, lakini venye kulienda mistake.
Eh. Kwa hivyo ilikuwa ya mistake.
Nikaona yenyewe. Yenye tu kaona yenyewe. Juu tumeanza mbali na venye tulisikia pale, kasema sitatumia ingine, tutafuta mwingine.
Eh. Eh. Mm.
Mtu ni huyu huyu tu.
Ni hapo na hiyo ndio inaitwa responsibility.
Hapo hapo. Yeah.
Napenda sana. Nikuulize ni nini yenye unaonanga kwa David hujaiona kwa wanaume wengine huko nje?
Naonanga yani nampenda sana juu pia mi ananilinda na watoto wangu. Yani nikimwambia kitu, yeye ananifanyianga, ananitreat kama mwanamke wake sana zaidi.
Mm. Ah, okay. Yeye amesema anafanya kazi kwa serikali na wewe ama wewe kazi yako ni kuangalia familia?
Mi kazi yangu ni kuangalia familia inaendeleaje, ama mtoto amefanya mabaya nampigia simu.
Mm. Mhm.
Yani tunasolve hiyo kesi.
Oh, sasa hivi mnatoka? Mnaenda?
Sasa tunaelekea home.
Oh.
Amenikujia job, nilikuwa pale kwa job.
Mhm.
Sasa alikuwa amenipitia nikamwambia niko free.
Kwa unafanya job out of what within?
Niko tao, amenitoa tao.
Mm.
Alikuwa tao, akanichukua.
Mm.
Sasa akapitia hapo nikamwambia hata siko busy, wacha tuende tu mapema nyumbani.
Oh.
Sasa tulikuwa tunafika nyumbani.
Lazima utuambie unafanya kazi gani specific. Tusikuwe tunakaa hapa kumbe unaweza tusaidia kupata birth certificate za watoto. Eh.
Mimi pale kwa serikali niko side ya CID. Tuko pale kwa DCI, tunafanyanga uchunguzi kidogo kidogo.
Oh. Oh. Oh, 1, 2, 3.
Yeah.
Ah, okay. That's good, that's good.
Kazi.
Hata sikuwa na expect hiyo. Nataka uniambie labda unafanya Huduma Center, ne? Ama yeye ni kanjo, eh? Unaona?
Hapana, kwa hapo kazi ni kazi.
Lakini kazi ni kazi. Hata mimi hiyo kazi yenye unasema, hata mimi kinda nakuanga DCI kidogo. Eh, lakini mimi nachunguzanga private, si kiserikali, si ndio?
Yeah. Sasa.
Esther was black, but when Esther saw money, establish.
Yes. Yes.
Uliona pesa kwake?
Niliona pesa kwake.
Ah, uliona pesa kwake?
Si kuona pesa, niliona ya love, ni upendo.
Ah. Eh, ngoja. Uliona, ngoja kidogo, nimekuuliza Esther was black. But when Esther saw money, establish. Uliona pesa kwake?
Si kuona pesa, niliona upendo.
Eh. Mhm.
Niliona upendo kwake. Huyu mtu nilimuona tunaweza toana mbali.
Mm.
Tunaweza pelekana yaani mbali. Tupelekane mbali, tuinuane, tujenge boma yetu.
Mm.
Hiyo ndio maisha.
Ushai take your time kumappreciate ukiongea ukweli.
Nikiongea ukweli sijai take time, lakini hiyo kitu na nipe nafasi.
Nikupee nafasi leo. Shika mic. Mwambie kitu hata waisahau. Mwambie.
David, asante sana mume wangu. Ulinipatia watoto na tumelea sana.
Wewe umekuwa kubarikiwa kwangu, umekuwa yani msaidizi wangu wa kwanza. Ule Yesu alitoa Adam na Eve. Umekuwa sana mkombozi wangu na nakupenda zaidi sana. Kama nimekukujia airport mpaka hapa, si ujue nakupenda na nitaendelea kukupenda zaidi.
Kwani uko na nini ya airport? Police station airport.
Shughuli shughuli tu hivyo, pilika pilika za kazi tu.
Oh, peleka za kazi. Sitaki uniambie kikazi.
Yeah.
Hiyo ni kikazi na sitaki ianze kuianika huku.
Yani kazi.
Nirudisha mkono bana. Mwambie maneno.
Esther my dear, mimi nilikupenda hivyo tu, familia yenyu ikanipenda na mimi nikajitolea na roho yangu yote, nikasema sitatumia mwingine na sitaenda mahali pengine, tusukumane maisha na watoto wetu, tulee watoto, to move on. Unaona? Sasa tuki move on, Mungu atubariki hiyo ingine. Mimi kenye nakuambia nakupenda na roho yangu yote, moyo yangu yote, niko kwako na watoto. Sasa kwa hivyo nitikie nini kwa watoto wangu. Sasa watoto wangu tuangalie. Sasa na ujue nakupenda. Kwa roho yangu sina mwingine, ni wewe tu, wewe tu napenda. Sasa
Napenda hiyo. Hata mimi ningekuwa Esther, lazima ningetulia. Lazima ningetulia. So, by the way, mnakaa poa. You guys, I know you have a very bright future together. Na najua sio hii tu peke yake. Even after this, mtaendelea. At least hii boma ikue kubwa, mkuwe na watoto wengi, muitwe guka na shosho, na the rest iwe ni historia, si ndio?
ndio.
But hapa hivi kuna kitu tunafanyanga, tunasemanga hatutaki tu kuongea tuna mdomo, mbali tuongee mpaka na vitendo, si ni ukweli? Na hapa hivi kama leo tunaongea na vitendo. Na tunaongea na vitendo aje? Nataka leo nihakikishe kwamba kwanza wewe umesema unafanya na serikali. Nyinyi watu mnakuanga mnatesa wanawake sana. Sijui kwa nini, lakini majority wana cheat. Ni ukweli?
Yeah, hapana.
Kwanza kwa hiyo kikosi umesema, wanasema wamejaza wanawake.
Hapana, si tunakuwaga straight, lakini tunasemanga hivi, una enjoy una enjoy hao wako nje, lakini unajua uko na familia na una stick na familia yako.
So unakubali una cheat.
Mimi si stick, niko na familia na sijai mdanganya. Mimi niko straight na sina mwingine, niko na huyu peke yake, Esther peke yake.
Na pia naona unakaa mtu ameokoka. Umeokoka. Umeokoka.
Kuokoka hiyo ni roho hiyo.
Ni roho. Hiyo ukishasema hiyo unajua hujaokoka.
Hiyo ni roho.
Esther, ni ukweli hawa watu cheat sana?
Wana cheat, lakini kuna wengine wana cheat, kuna wengine hawacheat. Kuna wengine hata wakicheat nje wanaangalia mafamilia zao. Hawawezi anguka, ana make sure familia yao imeshiba na imesimama. Yeye
Kwa hivyo yeye hata akikucheat huwa anaangalia familia.
anaangalianga familia sana kabisa.
Lakini ana cheat.
Yeye hucheat, lakini ana cheat akiwa ananiangalia pande wangu na watoto.
Kama mara ya mwisho unaweza kumbuka alicheat ni lini? Yenye ulimpata na mwanamke.
Nilimsikia tu kwa simu, kwa phone yake, niliona tu message, sikumwambia.
Ulimwambia. Kwa hivyo ulificha.
Nilificha.
Kwa nini?
Nilificha juu nampenda, juu unajua simu zingine zinadanganya.
Hakuna simu danganya.
Simu inaweza rusha hapo.
Simu hakuna kitu nadanganya.
Unajua?
Kenye iko kwa simu either umeweka ama imewekwa. Hakuna ati inajituma hapo.
Unajua kama watu wamependana na
Ni ukweli ushai cheat.
Sijai cheat, sijai mcheat.
Kwa hivyo anaongea tu uongo.
Anaongea tu uongo. Mimi simu yangu ikifika kwa nyumba inaekeleanga kwa meza. Sina hata pattern. Iko hapo, ikipigwa namwambiaga chukua.
Lakini anasema ashaiona. Anasema ashaiona.
Sasa kama amezaiona angejai niambia hiyo mambo tuna sort kwa nyumba. Nilimwambia kitu yote akipata kwa nyumba asinifiche, tunaongelelea hapo.
Esther, mkumbushe, mwambie ni lini.
Unakumbuka mwezi wa 4 tarehe 15 kuna demu alikupigia simu.
Anaitwa
Alikuwa anaitwa Jacqueline.
Jacqueline.
Akamwambia anampenda sana. Na mimi hata sikushughulikia juu hata sikumwambia hiyo maneno. Juu hata niliona huyu ni mtu anataka kutupiganisha na ni mtu anataka nitoke kwa ndoa niende nikatabike na watoto. Kwa hivyo mimi nikavumilia na ni mpaka saa hii. Sijawahi mwambia hiyo story.
Jacqueline namjua?
Jackie namjua, ni pale kazini tulikuwa tunataka kumshika kikazi. Sasa lazima ningemfurutia na maneno tamtamu mpaka mahali yako niweze kumshika Na hizo maneno juu bwanake alikuwa anamwambianga hizo maneno sana, mimi nikarusha ile mistari ndio niweze kumfuruta, ilikuwa kikazi. Sasa haikuwa maneno mengine, ilikuwa inaenda beyond. Sasa ni kikazi pale, nikamuona
Unaweza taka tu prove?
unaweza proof.
Tunaweza prove?
Tunaweza proof.
Nipeni simu zenu. Nipeni, ulisema uliona kwa simu? Basi. Pia nipe simu, nipe simu. Wacha nianza na huyu DCI. Kuna difference ya CID na DCI?
No.
Is the same, eh?
The one.
Oh. Haya, niwekee password tuanze na yako. Umesema anaitwa Jacqueline. Usidelete chochote. Usidelete, usidelete. Acha ni search Jacqueline. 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 Naitwa Jacqueline ama Jacqueline.
Jacqueline.
Ama amedelete. Amedelete.
Hakuna kitu nimedelete hapo.
Mbona sioni jina Jacqueline?
Iko hapo.
Wapi? Sioni, na search Jacqueline. Nini inakuja tu Jack. Jack 2. Jack Kajiado. Lakini Jack eh?
Jacqueline J. Jacqueline J.
Go? Oh, hii. Alikuwa anaitwa Jacqueline J ama Jacqueline?
Alikuwa anaitwa Jacqueline.
Anasema Jacqueline.
Kuna J niliweka kwa hiyo Jacqueline juu ni namba nilikuwa nataka kuweka ile namba ya mwisho ya J. Sasa ilikuwa Jacqueline. Hapo hakuna sasa Jacqueline mwingine. Ni huyo peke yake niko naye hapo. Huyo Jacqueline J.
Na mbona umedelete messages? Chua hapa hivi naenda kwa messages naona hakuna conversation. Wewe ulimaliza kazi.
Sasa unajua sasa nini zikimalizika pale una delete juu huyo mtu umeshamshika, umefanya kazi yake yote, umemaliza, sasa unamuondoa. Yeah.
Wewe uliona nini?
Niliona akiwa amejiandika Jacqueline, akiwa anamwambia anampenda zaidi. Watamiti siku gani? Alikuwa anamwambia hivyo.
Lakini anasema ilikuwa kikazi.
So huwezi jua ama unajua wanaume huwezi amini. Huwezi hata kama ni baba ya watoto wangu siwezi muamini vile.
So umwamini.
Namwamini yes, lakini siwezi muamini hapo. Simtrust sana kwa huyo mwanamke.
How can you prove bibi yako amini ilikuwa kikazi, si side chick wako?
Kazi kenye angefanya wakati wenye aliona message, na ninamwambianga sana sana tukiwa kwa nyumba, ukiona kitu na kuuma, kama ni message umeona kwa simu, niambie, niulize hii ni ya nini?
Na si umuulize kwa nini hakuambia.
Na kwa nini huku niuliza hiyo wakati tusoti hiyo maneno hiyo wakati hiyo message wakati uliona? Na nilikwambia kila kitu unakuwa unaniambia.
Sikuwa nataka tukosane. Nilikuwa nataka in love, tukue na in love, tuendelee na maisha. Juu nikikwambia tutaleta furugu kwa nyumba na tukue pigane. Sitaki tupigane.
So ulijua ukimwambia mtakosana.
Nilijua tu nikimwambia tutakosana.
Kwani unakuanga violent?
Sasa kwake mimi sikuwa mbaya. Kenye alifanya ni kunishuku, alinishuku. Na sijai mpiga, nimesai kupiga. Sijai mpiga.
Hujawahi nipiga.
Kwa hivyo uoga yake ndio ilimkula kwa nyumba. Unaona? Kwa hivyo yeye angetumia hiyo wakati akuje aniulize, bwanangu, hivi na hivi na hii message ni ya nini? Na mimi nimuelezee huku ni kazi. Hii ni kazi inaende.
Wahito ni nani? Wahito.
Waheto ni mdogo wangu, tunafanya naye kazi. Yeah.
Ulikuwa unaendelea kuongelesha bibi yako. Naangalia tu polepole tukiongea.
Sasa kenye ningetaka kumwambia Esther, nilikwambia ukianza kusoma messages, kusoma hizi messages zangu zinaweza kuumiza. Na yenyewe inakuumiza tu juu nakuachianga simu. Niambie hii kumeenda aje hivi na hivi na hivi, na mimi nakwambia hii ni kazi, kumeenda hivi, kumeenda hivi. Hiyo maana tunasoti hapo inaisha. Sasa ukiniogopa hiyo
Unaangalianga simu yake? Ni uangaliangi?
Siangaliangi.
Hebu fungua kila mahali. Fungua kila mahali. Kwa nini bibi yako anakushuku sana David? David Kuria.
Ya. Sijui sasa labda niambie, ama ananionanga,
Angalia kila mahali. Ukiona kitu nashuku, tunaiangalia hapa, unauliza maswali hapa live.
Yeye ni anafaa niambie. Juu mimi sijamshuku.
Si ndio?
Juu mimi nimeiangalia na sijaona chochote, sasa nataka uniangalie. Najua wewe pia ni mtu wa kudelete.
Si ndio?
Tangu nimuoe sijai mshuku. Sijai mshuku.
Hapa sioni.
Hauoni?
Amedelete.
Kwa hivyo huoni. Ame?
Amedelete.
Amedelete.
Sasa unaona hiyo ni ya kazi. Hiyo ilikuwa ya kazi.
Kidogo tu. Hii simu acha nibaki nao kidogo. Acha nikae nao 1 minute. Niangalia huyu pia. Ndio niitishanishe zote ziwekwe kitu inaitwa ADC. Najua unajua kenye namaanisha na ADC.
Yes.
Niwekee password. Pattern, ni pattern ama ni password?
Pardon.
Haijaingia, hebu weka tena, chora chora pattern vizuri. Okay. Uhu, na unatumia simu kubwa pia wewe. Onekana mzee amekuangalia.
Mzee ameniangalia sana. Mzee ameniangalia sana.
Hey. So, Umesave aje your hubby?
Nimesave my love.
Where's Julius? Julius nani?
Julius ni bro wake.
Ni bro yako Julius?
Julius ni brother yangu.
Mkubwa mdogo?
Ule mdogo.
Hebu niwekee simu yako. Kwa namba ya Julius. Lakini hizi namba mbili hazifanani, hawa ni Julius wawili tofauti. Maana mimi naona vitu zangu.
Hii ni kweli. Hii ni ya brother yangu. Hii ni ya nani?
Lakini unaona hizi zingine haifanani. Julius mgani?
Julius brother yake.
Nauliza mwenye hii namba. Angalia namba vizuri. Confirm.
Hii ni ya brother yake.
7 ya mwisho. Hiyo 7,
Hizo namba hazifanani.
7 ya mwisho ni ya brother yake.
hiyo namba ya mwisho.
Eh.
Hiyo namba, hizo namba za mwisho.
Ama hizo namba ni mimi naona. Shika, hebu fungua tena. Fungua tena. Ah ah.
Hii si ni ya brother yake.
Hiyo namba ya mwisho.
Eh.
Hebu angalia hizi namba.
Hiyo namba, angalia hizo namba tatu za mwisho.
Si hata namba ya mwisho peke yake.
Eh.
Hizo namba tatu za mwisho.
Namba zote hazifanani.
Eh?
Namba zote hazifanani. Confirm eh? Can confirm. Ni Julius mgani?
Ni Julius brother yake.
This is not Julius brother yake.
Acha nimcall.
Confirm. Ah, hata usimcall. Usimcall. Namba ndizo hizi. Najua namba hazifichiki. Si namba hazifichiki. Si namba hazifichiki.
Yeah.
Confirm ma'am. Ama niite mtu pale aniambia kama hizo namba zinafanana.
Namba ziko sawa, ni Julius. Labda alichange line.
Labda ni mimi sioni. Hebu kuja. Hizi namba mama hazifanani.
Labda alichange line.
Hizi namba hazifanani.
Labda alichange line.
Hawa ni Julius wawili tofauti. Hizi namba mbili, hizi namba mama hazifanani. Confirm hao Julius wawili kama ni the same number. Are those same number? Mimi unajua hakuna kitu nachukia kama mtu kusema kitu naona.
Hakuna hapa hata kitu inafanana.
Hii ni kitu majina ndio inafanana lakini namba ni tofauti.
Eh. Hapa hakuna kitu inafanana.
Labda alichange namba.
Huh?
Hapa hakuna.
These are two different numbers.
Hata ukiangalia from the word start.
Jina ni the same lakini namba ni tofauti.
Eh.
Anaweza badilisha namba aje na ndio tunaongeaga na yeye. Tunaongeaga na yeye. Na hii namba.
Anabadilisha. Mtu anakuanga na line mingi.
The reason is why nimekuuliza Julius ni nani?
Anakuanga na line mingi. Watu anakuanga na line mingi.
Yeah?
Labda amechange line.
The reason is why nimekuuliza Julius ni nani first ni venye umempigia simu hapa.
Line yake.
Leo peke yake naona mmeongea 29 times. 29 times. Brother yake mmeongea naye 29 times.
Ah, brother.
Ndizo hizi. Hapa mwisho imekuja 29 times.
29. 29 times.
Ni brother yake.
Ni brother yake.
You sure?
Si brother yangu.
I am sure.
Hii namba si ya brother yangu wewe. Unanidanganya. Niambie ukweli tu. Niambie tu ukweli, hii namba ni ya nani tafadhali?
Niambie tu kweli.
Esther.
Usitupiganishe. Asipiganishe na brother yangu. Niambie namba ni ya nani kweli?
Namba ni ya nani?
Hii namba ni ya brother yake, siwezi danganya. Siwezi danganya mume wangu.
Hope mko ready. Hiyo ndio message iko hapa. Yeye anamwambia tuko ready, nimeorganize kila kitu. Ukamuuliza mumeona mapanga hapo nyuma ya gate. Nyuma umeandika Juba. Umeona mapanga hapo nyuma ya gate? Akamwambia tumeona, although tulikuwa tumebeba zetu. Akamuuliza so mnaingililia wapi? Akamwambia ndio tunatoka naenda kumchukua kazini. Ndio tunatoka. Mbona mlikuwa nani? Akaenda hadi ukamwambia ni sawa. Wewe immediately umeingia kwa gate, jifanye tunawaattack pamoja, although kila kitu tuta accomplish. Ukamwambia please, wacha ajue ni waandamanaji ndio wanakuja kuattack mali yake na yeye. Na please make sure he is dead. Please make sure he is dead. Wewe unaandika. Ukaenda leo ukamwambia ni sawa, tutajifanya sisi waandamanaji and eventually we'll be done with business. Ukamwambia please respect what I say. Make sure he is dead. Ukarudia tena. Ukamwambia ni sawa, tutajifanya ni waandamanaji na ni hivyo. Ukamuuliza na sasa juu yeye si polisi ama mwanasiasa tutafanyaje? Ukaenda ukamwambia as we discussed, just be less assured kila kitu itaenda as we planned. Wait, who is this unasema make sure he is dead? Hizi ni messages. WhatsApp. WhatsApp iko wapi? Kwa nini umedelete WhatsApp? Hakuna WhatsApp, hakuna messages. Hauja activate WhatsApp?
Iko. Niko.
Hauja activate? Sinasema nini? Uingie kwa WhatsApp. Who is this getting nini?
Sina WhatsApp.
Dead? Ndio tumetoka. Hope mko ready. In that minutes time tutakuwa hapo. Aha. Tuko ready. Don't tell me what I'm thinking.
Esther. Esther.
Mume wangu.
Esther.
Mume wangu.
Esther, unataka kuniambia brother yangu anaweza nifamia?
Hebu ona hizi messages zote.
Esther.
Kidogo tu. Ona messages. Aha. Ona messages, angalia zote. Aha. By that time then tukishamtoa hapo hivyo. Aha. Tukumbuka tutamwacha kwa scene. Aha. Watu wakiulizwa what is happening, sema ilikuwa ni maandamano. Aha. Akienda hivyo, make sure haijajulikana ni kitu tulikuwa tumepanga. Aha.
Mpaka mapanga.
Make aha, mapanga ndizo hizo. Aha, anaenda anaambia, aha. What about this? Akamwambia ni sawa, nitasema ni maandamano, but tunaingia naye wawili, mtatokea wapi? Tutatokea kwa gate. Tutaacha gate kama tumefungua. Aha. But please make sure amekufa. What? What?
Esther.
What?
Esther. Nataka kuuliza swali moja. Eh?
This is scary.
Mpaka imefika mahali eh? Unanipangia jama eh? Nikiwa kazini ifike mahali nakuja kuuliwa Esther. Esther. Unajua wazazi wangu walijisacrifice nikasoma kwetu familia yetu. Esther, ni nini nimesai kukosea kwenu? Esther, nikikuendea kwenu eh? Wazazi wenu wote sinakuanga ni maprofeti kila kitu. Esther, umefika mahali umeona mimi kusema ukweli mimi eh? Hakuna kazi nakufanyaga na hakuna kitu nakusaidia, uniamulie mpaka watoto wangu Esther, niwaache hivyo eh? Esther, haki kusema ukweli eh? Mpaka wazazi, brother zangu, unasema ati brother yangu, unamsave brother yangu, unasave eh? I do it
Shika simu yako kwanza.
eh?
Yaani ulikuwa unataka kufix brother yake akuwe ni yeye mlikuwa mnapanga na yeye.
Unasave
Hapana.
This is scary. Huyu anaenda kupigwa mapanga isemekane ni watu wa maandamano.
brother yangu, brother yangu, hata unasave jina brother yangu, hata ungesave, hata ili ungesave mtu mwingine kuliko kusave brother yangu eh? Sasa ningekufa brother yangu ndiye kukuja hapa kusema sijui nini eh? Ni mimi nategemewa nyumbani eh? Kwenyu ni mimi nategemewa eh? Wazazi walijisacrifice mimi nisome.
Ndio niingie kazi. Ni mimi kwetu niko kazi. Unaona brother yangu wako kazi. Brother yako nimpeleka driving juzi. Brother yako mdogo. Eh? Mimi nimebeba familia yenu, nimebeba familia yetu, nimebeba familia yangu. Eh? Na bado hiyo yote unanifanya hivyo. Eh? Esther. Eh? Na unasema hapa unanipenda. Kwa nini mapenzi gani unanipenda? Eh? Hapa hakuna mapenzi. Eh? Hapa hakuna mapenzi unanipenda. Where is the first my kill? Eh?
Why are you planning to kill him?
Eh?
What has he done?
Hakuna kitu amenifanyia aki. Hiyo ni uongo, uongo, uongo mtupu. Siwezi.
Hii message na ni ya Julie, ni ya brother yangu. Unasema ni brother yangu hii.
This is not even your brother.
Eh? Eh? Hii.
Na message kumbuka, naona the last message.
Eh?
Ndio hao sisi. Actually it is only 10 minutes. Ndio hii.
So means saa hii
Ndio hao sisi. Anaenda akiupdateana kule venye wanakuja.
so ulikuwa unaenda kukufa, naenda kukufa.
Huyu anaenda kupigwa isemekana ni maandamano.
Kwa hivyo Esther, unanipangia venye kifo yangu nitakufa. Eh? Na mimi nimesimama na familia yenu yote Esther. Na unasema hapo unanipenda. Hapa hakuna mapenzi. Esther, utajua ujui.
Hebu nichukulie namba.
Utajua ujui.
Nichukulie namba haraka haraka.
Esther. Eh?
Na uipige immediately saa hii.
Dakika 10.
Juu hiyo usipo act saa hii it's done.
Kifo yangu imehata dakika 10. Ningekuwa nimesaa kufa. Eh? Hata unatuma nidharau kazi yangu Esther. Eh? Hai, familia yenu hapana. Esther, watoto wangu siwezi waacha. Esther, watoto wangu siwezi waacha.
Hebu piga hiyo namba huu nini saa hii saa hii.
Eh? Eh?
Ah, usipige kwanza.
Esther. Watoto wangu.
Ufanya aje?
Inafaa tumfamie papa.
Eh?
Juju anangojwa na wanangoja kama wako armed.
Esther.
So means you are supposed to be there.
Haiwezi kuwa hivyo. Leo ni leo. Lazima wazazi wako wajue hii kitu. Lazima wazazi wangu wajue. Eh? Divorce. Eh? Na hii tusimamie hapa mpaka kotini. Hii message nenda nao mpaka kotini. Iwezi kuwa hivyo. Iwezi kuwa hivyo.
What?
Eh? Siwezi kuwa tunafika nyumbani 10 minutes kifo yangu ikawa. Eh? Kwa hivyo hii ni simu ulikuwa unanichimbia. Ati ni mapenzi, ni mapenzi, ni mapenzi. Iwezi kuwa hivyo. Lazima wazazi wako wajue na wazazi wangu wajue. Iwezi kuwa hivyo. Eh? Na mimi najisacrifice kwa wote kazini, eh? Mkule na mshibe, familia yenu ifurahie, familia yetu ifurahie. Brother yako nimepeleka shule driving juzi. Eh? Huyu mwingine tulikuwa tunafikiria venye ataenda kompyuta. Nisaidie familia yenu mjiinue. Lakini ndio hii simu unakuja kunishibia. Eh? Umeonyeshana kazi yenye mimi nafanyanga ni kazi ya bure kabisa. Eh? Esther. Umenisangaza. Esther, umenisangaza. Sijaamini. Mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Na hii kitu nakuambia na inakuambia tena na tena. Tunasimama naye kotini. Wazazi wenu na wazazi wetu. Hii kitu tuachilie hapa. Esther, nilikuwa nimekupenda. Lakini mapenzi yangu na wewe imefika mwisho. Hapo imefika mwisho. Siwezi kutrust tena kwa life yangu. Eh? Kwa hivyo hata wenye nakaa nao kwa nyumba, eh? Esther, hiyo imefika mwisho. Hiyo imefika mwisho.
I need him dead.
Eh?
That's the message.
Na hii message inaenda nao mpaka kotini. Eh?
Bro, fanya aje?
Hao watu wote.
Fanya aje kitu moja. Unaishi hapa hivi around.
Inaizi hapa chini.
Fanya aje? Juu hata hapa hivi bado uko on risk. Na kuomba tu. Ndio hiyo imekuja gari. I hope si hao watu. I hope si wao. Huh? I hope si wao.
Sasa nimeona hata maisha yangu, maisha yako kwa mahali hata mahututi.
Huh? Fanya aje? David. Saa hii tu. Go back to where you came from or go to the nearest police station. Saa hii with immediate effect. Gari iko? Juu hapa don't dare go there. Don't dare. Na hata saa hii kinajulikana uko hapa is done.
Chukua.
Director, cut your interview. Cut your interview immediately. Tafadhali tu. Twende, twende, twende.